Arguing with each other about having no bread. Don't you understand even yet? Don't you remember the 5,000 I fed with 5 loaves of bread and the basket of leftovers you picked up? Or the 4,000 I fed with 7 loaves and the large baskets leftovers you picked up? Why can't you understand that I am not talking about bread? So again I say, beware of the yeast of the Pharisees and Sadducees. Then at last they understood that he wasn't speaking about the yeast in the bread, but about the deceptive teaching of the Pharisees and the Sadducees. Bwana, tunalishukuru jina lako kwa ajili ya neno lako Jehova. Neno lako ni uzima na ni nguvu tena, Mfalme. Tunapolishiriki, wewe Roho wa Bwana chukua usukani, zungumza kwa niaba yetu Jehova. Wacha ukatembee mahali hapa, maana unastahili. And in the name of Jesus we do pray and believe. Amen and amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Katika hiyo kifungu ambayo tumesoma, Biblia inasema kwamba Yesu alikutana na wajamaa. Bwana asifiwe. Watu ambao walikuwa walimu wa Injili, watu ambao walikuwa wameokoka. Bwana asifiwe. Watu ambao walikuwa wanamjua, wanajua neno la Mungu. Bwana asifiwe. But the Bible inasema kwamba hawa jamaa walikuwa always wanapingana. Bwana asifiwe. They were always testing Christ. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa kila wakati wakikutana na Kristo wanamjaribu, wanataka kujua what is yeye ni nani. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kabla niendelee, acha niwapatie story fupi. Lakini tena huyo sifa kilicho na ubaya kina uzuri wake. Bwana asifiwe. Huyu fisi wanasema unapotembea hivi, mnapoangalia mkono anajua kwamba huyu jamaa kuna wakati atachoka na hii mkono ataangusha chini, chini nitafanya nini? Nitakula. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakati tamaa, anaweza kufuata kutoka hapo mpaka ufike Western, lakini ako tu na wewe. Bwana asifiwe. Anakufuata tu akijua kwamba utachoka mahali. Haleluya. Na unapochoka anakushika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana anajua kama bado uko na nguvu utapambana na yeye. Kwa hivyo anakufuata tu pole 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 pole, akiangalia tu mkono akijua one day one time huyu mkono itaanguka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata shetani hajachoka na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anakufuata usiku na mchana, maana anajua kwamba kuna wakati utakufa moyo kuingia kanisani na atakushika. Bwana asifiwe. Kuna wakati utakata tamaa ya neno la Mungu, na unapokata tamaa anachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaposhiriki neno la Bwana, nataka nikutie moyo kwamba don't give up. Bwana asifiwe. The enemy anakufuata na hajachoka na wewe. Hallelujah. Shetani anakufuata na hajachoka because anajua there is a time that you will fail. Hallelujah. But for us coming here, tunataka kudeclare kwamba for us to be in this place, tuna declare kwamba we won't get tired. Biblia inasema kwamba in Isaiah, let the weak, Bwana asifiwe, ya kwamba the young can grow weary, wanaweza choka wenye nguvu vijana, lakini wanaomngojea Bwana they will never get tired. Bwana asifiwe, because their strength itakuwa renewed day after day, time after time. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hao watu walikuwa wanamfuata Yesu kama yule fisi. They just hawakujua kwamba this is the Son of God. Hallelujah. Hawakutambua the power that is in Christ. Hallelujah. Hawakutambua the power of the word of Christ, ya kwamba anaponena ananena uzima. Hallelujah. Hawakutambua nguvu zake, ndiposa wakazidi kumfuata kila wakati, thinking that they will let him down, mpaka wakamweka msalabani. Hallelujah. But he overcame it still. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba walikuwa wanamfuata wakimjaribu kila wakati, wakimjaribu, anything anasema wanajaribu kulijaribu. Hallelujah. Nataka nikuulize swali, why are you existing today? Bwana asifiwe. Why do you exist? Why are you a member? Why are you a Christian? Sijui kama ushaijiuliza hilo swali. Bwana Yesu asifiwe. Why are you a Christian?
Mbona wewe ni Mkristo ama uko tu mahali hapa because of tukuone. Ujue pastor, kuna watu wanadhani ya kwamba kukuja kanisani ndio kuokoka. Ati wanapoendelea kukuja kanisani hasa hao wamebadilika. Bwana asifiwe. Nataka niulize tu kwa ishara, nani aliye kama kuna mtu aliokoka, mtu ama mchungaji alimwambia kwamba sema haya maneno nyuma yangu, ukayarudia. Ni wangapi walirudia yale maneno? Kwa uaminifu tu, kama ushawahi rudia hayo maneno. Mtu alisimama hivi akasema kwamba rudia haya maneno nyuma yangu, inaposema kwamba umeokoka, nimekukataa shetani, nimefanya, inua tu mkono hivi. Mungu anakuona unapoinua, kumaanisha kama ukusema there is a lie, kuna shetani ndani mwako anadanganya watu. Bwana asifiwe. Kama hukuwahi sema, kwa tu mwaminifu. Kama hukuwahi rudia hiyo sala mbele ya Mungu, hukuwahi rudia. Unajua hata Kristo alikuwa ni Mungu, lakini alitaka Yohana Mbatizaji, Bwana asifiwe, ya kwamba akamuelekeze, akakiri Kristo. Yaani alijikiri yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Sijui ni nani ambao hutaki kukiri Kristo, unasema kwamba mimi nitasikia tu. Hao Wasadukayo, wa jamaa, Mafarisayo walikuwa wameshika neno, walikuwa walimu wa neno, lakini hawakutambua Kristo. Leo tuko na shida kanisani kwa maana kuna watu wamekataa kumpokea Kristo, wako tu mahali hapa because they know the word. Bwana asifiwe. Wapendwa, kuna hekima ya ulimwengu na kuna hekima ya kiroho. Haleluya. Kuna mtu amesoma kwa na degree lakini hawezi simama mahali hapa kulitangaza jina la Kristo. Bwana asifiwe, kwa sababu hana hekima ya Kristo. Haleluya. Wapendwa, hawezi kuwa mahali hapa una expect ya kwamba unapata ka inheritance na wewe hujampokea Kristo. Haleluya. Huwezi keti mahali hapa ya kwamba unataka baraka za Mungu lakini bado hujampokea Kristo. Haleluya. Kusikia neno peke yake haitoshi. Kile ambacho kinatosha ni kumpokea Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Pasipo na wewe kumpokea Kristo utakuwa mshirika wa kawaida. Haleluya. Utakuwa mtu wa kawaida, maana umesema kwamba mimi nilisikia tu neno nikaamua, Bwana asifiwe, mimi nimeweza. Bwana asifiwe. Tulisema neno walikiri hiyo sala. Kama ulikiri hiyo sala, inua tu mkono, tunataka tukuone. Haleluya. Apostle, tuko na watu wengi wa kwenda kubatiza next Sunday, next week. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Maana tuko na washirika ambao hawajampokea Kristo, lakini wanadhani ya kwamba mimi kukuja. Kuna mtu akasema, Pastor T anasema kwamba kulala garage haikufanyi kuwa gari. Bwana asifiwe. Ama ukilala garage leo utaamka umekuwa gari. Bwana asifiwe. Hata huwezi nuka mafuta, kunaweza kuwa na uwezekano. Bwana asifiwe. Wewe kutompokea Kristo, kuingia mahali hapa hakukufanyi kuwa Mkristo. Bwana asifiwe. Maana kule nje zile tabia za dhambi bado uko nazo. Haleluya. Zile tabia mbaya zile ambazo Biblia inakataza, kwa sababu umemkataa. Unajua unapompokea Kristo, unapojaribu kufanya jambo na kuambia this is evil. Hii haistahili katika ufalme ambao umeingia. Lakini kama bado uko katika ufalme wa giza, wanaposema watu wa adulterers unapatikana hapo. Wanaposema waizi, waongo, tunadanganya mpaka kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Yaani tumekuwa waongo mpaka tunadanganya katika neno la Mungu. Lakini sisi ndio watu wa kwanza tunataka kumjaribu Yesu, ya kwamba Yesu nataka unifanyie hili. Na asipokufanyia ndio kwanza kusema kwamba hiyo kanisa Mungu hakuna. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo kanisa Mungu haonekani. Lakini kitu cha kwanza, wewe ni mnafiki, umekataa kupokea Kristo. Bwana asifiwe. Umekataa kutembea katika njia za Ukristo. Tutatangaza hii injili lini? Mpaka lini ndiposa uamue kumpokea Kristo? Bwana asifiwe. Maana kuingia tu mahali peke yake haikufanyi kufikia ufalme wa Mungu. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unanyakuliwa na wenye nguvu, na wenye nguvu watauteka. Wewe ni mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Tuko na wanyonge wengi. Kuna mchungaji akasema kwamba makanisa yamekuwa magonjwa. Because whatever we are dreaming of, we are dreaming of multiplying churches. Ya kwamba pastor, naona nimefika, nataka unifungulie mahali ka kitu. Bwana asifiwe. Nataka unifungulie mahali ma branches. The business ya ufalme wa Mungu, it is not multiplying the churches, it is multiplying the people. Bwana Asifiwe. We need to multiply people, not churches. Tunaweza fungua kanisa 10, lakini tabia zetu ni zile zile. Haleluya. Yesu alikuwa ako na matatizo ya hawa jamaa, walikataa kumpokea, lakini hao ndio wa kwanza kwanza kupinga Injili. Bwana asifiwe. Umekataa kupokea Kristo, wewe ndio wa kwanza kupoint watumishi wa Bwana vidole, maana hujui Biblia inasema kwamba na usimpoint mtumishi wa Mungu kidole. Haleluya. Kwa maana ulikataa kumpokea Kristo. Wewe umekuwa tukienda makanisani, umekuwa tourist. Ujue tourist wanatembeanga tu mahali popote, si ati ni kwao. Haleluya. Umetembea kwa makanisa ngapi? Ni nini ambacho kimekufanya leo uko mahali hapa? Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Kuna watu hawajulikani mahali ambapo wapo, maana they are everywhere. Hatujui kama uko pamoja nasi ama uko kando na sisi. Bwana asifiwe. Why do you exist? Why are you a member? Why are you a man of God? Hallelujah. Biblia inasema kwamba na nyakati hizo nitawafanya hata wengine wasikuwa wahubiri. Kumaanisha sisi wote ni wahubiri. Kama vile umekaa hapo wewe ni mhubiri. Bwana asifiwe. The problem ni ya kwamba umemkataa Kristo, kitu ya kwanza, na utembei katika njia za Kristo. Hallelujah. Mafarisi walikataa Kristo, ndipo walikuwa every time and then wanampinga, wanamwangalia, wanasema kwa nini anafanya hivi? Unafanya hivi kwa nguvu za nani? Hallelujah. Kwa nini haya yanatendeka? Why are you doing this? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule mtu ambaye Biblia inasema kwamba na huyo mtu alikuwa anasoma neno la Mungu, alikuwa anasoma polepole, anaiangalia. Na Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu akamwongelea mtumishi wake akasema kwamba yeye ndio usaidiwe jamaa, maana hajui kitu ambacho anafanya. Haleluya. Yaani jamaa alikuwa anajua kusoma Injili, alikuwa anajua kusoma neno. Yaani ujue kuna watu mpaka leo apostle hata saa hizi hawana Bible. Haleluya. Hawataki kugharamika katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Unapoenda kwao hawana Biblia kabisa. Bwana asifiwe. Na unaanza kujiuliza watapigana namna gani kama huna silaha? Haleluya. Unajua unapokuwa jeshi, wanapoenda vitani wanakupatianga bunduki, wanakuambia chukua hii, wanakuambia chukua hii, chukua hii, fanya hivi, fanya hivi. Lakini wewe unasema wewe ni Mkristo, lakini hata neno la Bwana lenyewe hauna. Haleluya. Paulo akakuwa anaongelesha watu anasema kwamba msiwe Wakristo wapumbavu, wale ambao wanasikia tu neno Jumapili na linaisha. Have you ever acted on the word? Bwana asifiwe. Hii injili imekuwa ikihubiriwa kila Jumapili, imekuwa ikihubiriwa mahali popote unaposikia injili inahubiriwa. What have you done to that word? Hallelujah. Have you acted on that word? Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema kwamba meditate upon this word. Tulihubiri, walihubiri Sunday nyingine, Sunday nyingine wamehubiri tangia Januari wamekuwa wakihubiri. What have you done to that word? Hallelujah. Maana neno la Mungu ni uzima na ni nguvu. Hallelujah. Na kile kitu ambacho kinaweza tu kukuzuia wewe kupokea baraka za Mungu ni ya kwamba haujapokea Kristo. Hallelujah. Mafarisayo walikuwa wamekataa kumpokea Kristo, walikuwa watu wa kukataa na kupinga Injili, ndiposa kila wakati walikuwa wanapinga. Bwana asifiwe. Leo kila mtumishi akisema kwamba ni wangapi wameokoka, tunainua mikono. Ni wangapi wamesijui fanya nini, tunainua mikono. Bwana asifiwe. Lakini hatujafahamu kuokoka ni kufanya nini. Ni kutembea na Kristo, matendo yetu yabadilike, jinsi tunapowaza kunabadilika, jinsi tunapotoa kanisani inabadilika, jinsi tunapoona majirani inabadilika. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Our ways needs to be changed. Tusiwe kama Mafarisayo. Bwana asifiwe. Haleluya. Masadukayo, watu ambao walikuwa wanajua Injili ndio, walikuwa na Biblia ndio, walikuwa nasoma neno ndio, walikuwa na hekima ya neno ndio, lakini hawajampokea Kristo. Haleluya. Saa hizi hapo apostle ukiamsha mtu aseme memory verse atasema karibu 10. Ukimuuliza kwa hizo 10, what have you done to that one? Bwana asifiwe. Umefanyia nini hilo neno? Maana tumekuwa tu Wakristo wa kawaida, wa kawaida, wa kawaida. We don't want to multiply the churches. We want the power to remain in the church. Hallelujah. Kuna mtumishi alisema jana na alinifurahisha sana kwamba Ukienda katika prayer centers, watu wanaomba. Haleluya. Wapendwa, huku nje watu wanaomba, watu wamefunga. Haleluya. Lakini akauliza, je, kwa nini hatuoni zile nguvu wakitoka kule katika milima za maombi? Bwana asifiwe. Kwa nini hatusikii, hatuoni hiyo nguvu wanaposimama katika madhabahu? Mbona hatuoni viwete wakitembea? Haleluya. Akasema kwamba yani, unaona mtu ameenda katika maombi, lakini familia yake vile aliwaacha tu, aliwaambia wajishughuli, tuko kwa maombi. Bwana asifiwe. Yaani familia aliacha tu hivyo hivyo, akasema yeye anaenda maombi. Hataki kujua atakula nini, watakunywa nini, hataki kujua atavaa aje, yeye ameenda kuonana na Mungu. Bwana asifiwe. Je, unataka aje kuonana na Mungu na yule ambaye unakaa naye pale ndani? Bwana asifiwe, hana amani. Onana na yeye kwanza. Bwana asifiwe. Mshughulikie kwanza. Usiwe kama Mafarisayo na Masadukayo. Bwana asifiwe. Watu ambao hawamjui Mungu. Haleluya. Tunajifanya tunaomba, lakini maombi yetu hayaleti utukufu mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Tunaingia makanisani ndio, lakini katika nyumba zetu kanisa haliyupo, maana kanisa linaanzia nyumbani. Haleluya. About the ministry is not of people who have failed in life. Bwana asifiwe. But people who are called and chosen by God. Bwana asifiwe. Unapobatizwa, unapompokea Kristo, it is not like that you are a failure. Haleluya. Unapompokea Kristo leo haimaanishi ya kwamba wewe ni failure. Haimaanishi ya kwamba wewe ulishindwa na maisha. Bwana asifiwe. It means ya kwamba you are chosen and called by God. Wewe umechaguliwa na Mungu na umeitwa. Maana kumpokea Kristo sio kitu cha kawaida. Haleluya. Umepokea wanadamu sana, wamekufanyia nini? Lakini leo tunakuambia tu ya kwamba mpendwa, uko na nafasi ya kumpokea Kristo, bado unakuwa na shingo ngumu. Bwana asifiwe. Bado unapinga, unasema kwamba bado kidogo, bado bado. Where are you? Wewe ni baadhi ya Mafarisayo ambao tunaongelea, ama wewe ni mtu ambao unataka kujua Mungu ako na mapenzi magani katika maisha yangu? Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. How do we see one another kama kanisa? Maana siku hizi as tunapoona ndugu zetu tunaona kama hii ni matatizo, huyu ni shida tu. Bwana asifiwe. Tunapoona ndugu zetu tunaona kama hawa watu hawafai. We cannot, hatuyuko pamoja, hatujatangamana kabisa kama Wakristo wa kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tunapoonana, wewe unaona nani? Unaona nini kwa yule mwenzako ambao uko karibu na wewe? Bwana asifiwe. Afadhali yeye alale njaa ama wewe ulale njaa kwa ajili yake. Jina la Bwana litukuzwe. Afadhali watoto wake wakose viatu na wako wavae viatu mpaka zingine uzipake kwa nyumba, usema kwamba these are for my kids. Hallelujah. Na yule ndugu yako unasema kwamba unampenda, hana hata mtoto wake hana. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. It is not about ya kwamba kukuja kanisani Jumapili. It is about representing Christ. Unamwakilisha Kristo kivipi? Katika mahali ambapo unaishi, unamwakilisha Kristo kivipi? Unamwakilisha kama Farisayo ama unamwakilisha kama yule wa Acts, Matendo ya Mitume, yule ambaye anasema kwamba walipoangalia matendo yao walisema kwamba matendo haya yanafanana na Kristo. Walipoangalia kutembea kwao wakasema kwamba na wapendwa, kutembea kwa hao jamaa kunafanana kwa Kristo. Je, kutembea kwako kuna mfano wa Kristo? Unamwakilisha namna gani Kristo leo? Jina la Bwana litukuzwe. Ama ni jokes ambazo tunafanyanga tu and then tunaingia mahali hapa tena. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Je, unataka Mungu afanye nini? Bwana asifiwe. Mungu anatendea watu ambao wako katika ufalme wake. We maybe unateseka tu leo kwa sababu ulimkataa Kristo. Biblia inasema katika Danieli 11:32 inasema kwamba na wale ambao wanamjua Mungu wao, Bwana asifiwe, watakuwa wenye nguvu na watatenda mambo makuu. Bwana asifiwe. Wapendwa, do you know your God? Hallelujah. Mafarisayo walikuwa watu wenye vichwa ngumu, watu walikuwa wamepokea Injili, watu ambao walikuwa wanamjua Mungu ni nani, lakini kwa ajili tu yao wakakataa kumpokea Kristo na ufalme ukawapita. Hallelujah. Maana tu walikataa.
Leo kuna mtu ako mahali hapa amekataa tu kumpokea Kristo na ufalme unampita tu polepole. Maana ufalme sio wa kupembelezwa, ni wa kunyakuliwa. Leo tunakupembeleza. Apostle anashinda akisema kwamba naamini hakuna mtu ambaye ameenda kumwongelesha. Ati oh, watu tunataka kubatiza watu. Walisema tu ni mmoja ambaye ameenda. Bwana asifiwe. Lakini leo tumeuliza ni wangapi walirudia hayo maombi. Tumeona ni watu kama watatu tu. Bwana asifiwe. Watu hata wafiki 10. Bwana asifiwe. Na tuko watu wengi mahali hapa. Bwana asifiwe. Hatufiki hata watu 10, lakini tunajidai ya kwamba we know Christ. How can you know him and yet haujampokea? Bwana asifiwe. Ama unataka kuwa kama Farisayo ambao unaimba asubuhi, unaimba mchana, unaimba jioni, wewe ndio unamsulubisha. Hallelujah. We need to receive Christ. For us to expand, kwa sisi kuinuka na kupanuka mahali hapa, tunahitaji kumpokea Kristo. Ndipo tunapotoka mahali pale nje, tunatoka na ushujaa. Bwana asifiwe. Tunapotoka pale nje, tunatoka na neema ya ajabu. When people see you, they see Christ in you. Hawataona yule mtu wa zamani ndani mwako. Bwana asifiwe. Ndoa za watu wengi zinavunjika leo kwa sababu walimkataa Kristo. Bwana asifiwe. Na wanapotembea watu wakawa na misingi ya kwao inasema tu ya kwamba hapa hamwezi kaa. Maana hata iko na nguvu. Wale nani akwambia misingi? Is either uko katika ufalme wa Mungu ama ufalme wa shetani. Na ufalme wa Mungu mpaka ukiri kwa mdomo na mtu akuongoze. Haleluya. Ati nilikiri tu kimoyomoyo peke yangu. Bwana asifiwe. Wangapi walikiri kimoyomoyo? Ulijikiria tu peke yako ukajiambia mimi nilimpokea Kristo. Bwana asifiwe. Hatuongei mambo ya TV, achana na TV. Bwana asifiwe. Tunaongea one on one. Maana Kristo hakusikia Yohana kwa redio ama kwa TV. Maana kuna wale ambao walisikia Yohana wakajua, wakasema kuna mzee huko kwa maji anabatizanga watu. Si hata walisikia na hawakumpokea. Bwana asifiwe. Leo inaweza kuwa kama ni wewe ulisikianga tu ya kwamba kuna watu wanampokea Kristo. Bwana asifiwe. Na wewe ukajiambia mimi nilimpokea kimoyomoyo niko sawa. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba yuko sawa. Wewe ni baadhi ya Mafarisayo ambao tunajaribu kuongelea. Bwana asifiwe. Ujue ukweli zingine inakuwa ngumu zaidi, lakini hawa jamaa wanasumbua. Ndiposa kanisani bado kuna vita, kanisani bado kuna masengenyo, kanisani bado kuna vitu ambavyo vileti utukufu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ya kwamba tunahitaji kumuona Mungu, lakini unaanza kupiga mwingine macho. Ona vile anaomba, kwani siku hizi ameamua kuokoka? Bwana Yesu asifiwe. Yaani you are just there, haujui wewe ni nani. Bwana asifiwe. Leo utatembea kwa hapa, siongeli kwa wageni. Bwana asifiwe. Wageni nyinyi ni watu wa dhamani. Naongelea kwa watu ambao ni washirika hapa. Leo unatembea hapa kidogo, next time nasema wapendwa, nilikuwa nimealikwa na hata hatujui kama ulikuwa. So wapendwa, si tuambie ulikuwa umealikwa. Haleluya. Pigia hata pastor, mwambie mchungaji, nimealikwa mahali, ninaomba kwenda, unaonaje? Pastor akuambia kama utaenda ama usiende. Haleluya. Yaani kuna vitu vidogo vya ujinga, lakini hivyo vitu vinakufanya ukuwe mtu ambao uko leo. Wanapokuangalia na kuita mkora, kwa maana kwa hivi vitu vidogo vidogo. Bwana asifiwe. Haujapiga mtu ngeta, lakini unasikia wanakuita wewe ni mkora bwana. Haleluya. Wanakuita mkora kwa sababu umekataa vitu fulani, unaendelea kutembea katika dhambi. Bwana asifiwe. Haujaua mtu, lakini wanasema achana na huyo jamaa, huyo jamaa anaweza kumaliza. Na umeokoka. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mafarisayo walikuwa watu kama hao, wanaweza kumaliza tu polepole. Hallelujah. Wapendwa, it's not about us coming in the church. It is about being Christians, being real Christians. Bwana asifiwe. Because we need real power in the church. Hallelujah. Tunahitaji ufunuo, ufufuo katika kanisa. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ujue kuna wajamaa wawili, mmoja alikuwa anaitwa Jacob, mwingine anaitwa Esau. Bwana asifiwe. Na sasa hao jamaa, Biblia inasema kwamba mwingine alikuwa amependwa na mama, mwingine na baba. So huyu mmoja vile baba alitaka kupatiana baraka, huyu akakimbia akajichangamka akaleta baraka. Bwana asifiwe. Maana yeye vile alibarikiwa akakimbia, alienda na kijiti bwana, akafimbo kenye alikuwa nako. Bwana asifiwe. Na huyu mwingine akabaki Esau, maana alikuwa kijana wa kwanza, akapewa inheritance. Haleluya.
Lakini huyu mwenye alibarikiwa na maneno matupu alirudi na falme, alirudi na nations. Bwana asifiwe. Alirudi na mataifa, maana kuna nguvu katika mdomo, katika kusema. Bwana asifiwe. Inheritance maybe iliisha. Kuna mtu mahali hapa anasemanga babangu alikataa kunipatia sijui shamba ama nini. Bwana asifiwe. Anaweza kupatia shamba leo ukauza kesho. Haleluya. Lakini kuna yule ambaye baba ataambia mtoto wangu, nenda ubarikiwe, nenda Mungu akuonekanie. Kuna utofauti zaidi. Bwana asifiwe. Maana huyu hayo maneno yatamfuata usiku na mchana. Haleluya. Hayo maneno yananena mambo mazuri katika maisha yake, hata baki vile tena. Wewe ulipatiwa shamba hata ulimangi, saa hizi imemea mamiti huko ndani. Bwana asifiwe. Haikusaidii. Esau alipatiwa shamba na hata kumsaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. It is about receiving Christ, wapendwa. Mafarisayo walikataa kumpokea Kristo, ndipo walikuwa na mjaribu. Kristo unapompokea hakujaribu, anakubariki. Haleluya. Kwani nani alisema kwamba unapobarikiwa na Kristo anakujaribu? Hakujaribu. Anapokubariki amekubariki na ni amekubariki. Haleluya. Praise the name of the Lord. Anapokuponya amekuponya. Bado unatembea katika magonjwa, maana kuna itilafu katika system yako. Bwana asifiwe. Kuna itilafu katika maisha yako, kuna kitu hakiendi vizuri. Haleluya. Kuna vitu havifanyiki vizuri katika maisha yako, ndiposa you are still experiencing the same problems. Nimwambia watu wanasemanga, oh, hatuwezi shetani hapo wapendwa. Haleluya. Kwa maana kama yuko katika ufalme wa Mungu utakuwa katika ufalme wa shetani. Na watu wa shetani wanajulikana kwa matendo yao. Hata Yesu akasema kwamba na wanajulikana kwa matendo yao. Bwana asifiwe. Matendo yako ni magani? Unapojiangalia unajiita ka meeting. Bwana asifiwe. Unapojiita ka meeting peke yako, unapojihoji, wewe unaona uko wapi? Haleluya. Unapojiongelesha saa hizi ninapoongea hivi, wewe unaona uko pande gani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Unaona wewe uko mahali wapi? Maana unapoangalia matendo yako unaona ai, matendo sioni kama ni ya Kristo. Bwana asifiwe. Maana kama ni uchoyo, kwa mfalme wa Mungu uchoyo hakuna. Bwana asifiwe. Kama ni fitina kwa Mungu hapana. Bwana asifiwe. Romans 6 inasema kwamba na kwa sababu ya neema, je, tutaendelea kutembea katika dhambi? Haleluya. Kwa sababu ya kwamba umekombolewa, je, utaendelea kutembea katika mauti? Bwana asifiwe. Utaendelea kutamani waume wa wenzako na wake wa wenzako kwa sababu umekombolewa? Bwana asifiwe. Utaendelea kutembea katika rejection mpaka siku gani? Haleluya. Maana kuna watu mahali hapa hata kwa ploti ambao wanakaa walikataliwa. Kuna watu wako mahali hapa hata kwao kwenyewe hawananga sei. Bwana asifiwe. Hana kitu cha kusema. Maana imeisha. Tulia tu. Bwana asifiwe. Tutakwambia vile tunaendelea. Haleluya. Yaani huna kitu cha kusema maana haujampokea Kristo. Lakini unapompokea Kristo, kitu kile ambacho kilikuwa hakijaheshimika, kile kitu ambacho kilikuwa ni kitu cha aibu kinafanyika, Kristo anakifanya kuwa kitu cha dhamana tena. Bwana asifiwe. Yule mtu ambaye alikuwa anajulikana kama mnyonge, Kristo anapompokea Kristo, Kristo anampatia nguvu ya kufanyika mwana. Haleluya. Anapata. Kuna mahali katika Biblia inasema kwamba na watu wamekataa kumpokea Kristo, wakuwe watu wa dhamana, wanakimbilia aibu, wanakimbilia masengenyo, wanakimbilia vitu ambavyo vistahili, ndiposa hakuna utukufu katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Tunataka utukufu wa Mungu urudi katika kanisa. We are not fighting churches. Bwana asifiwe. Unapoona wale wa huduma pale juu, wengine wako pale chini, wengine wako pale, kila mtu ako na mwito wake, kila mtu ako na neema yake. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Wote tunafanya kazi ya Mungu kufikisha watu katika Kristo. Haleluya. Maana hao watu tuwafanye wakuwa wetu. Bwana asifiwe. Mnapokuja hapa hatutaki kuwamiliki, tunataka mfanyike wana mhubiri Injili. Haleluya. Unapoingia mahali hapa, kuwa na expectation ya kwamba as I enter in this place, nataka nipate neema ya kuhubiri Injili ya Kristo. Haleluya. Maana hujaitwa tu kuwa mtu wa kawaida.
Niliwasomea siku nyingine nikamwambia kwamba katika nyumba kubwa kuna vitu vya dhamana, vitu vya na vitu vya nini, vya aibu. Haleluya. Kuna vyombo vya dhamana, zile vitu ambavyo wageni wakikuja unakimbianga na tishu na taweli ya white unaishikilia hapo kwa mabega. Bwana asifiwe. Unatoa kamoja wa glasi ukapanguza hivi ndani, unakaeka hapo. Bwana asifiwe. Yaani hapo ni kwa wageni, watu wa bishop wamekuja. Na kuna zile watu wa kawaida wakiingia, unajua ya kwamba hawa nitachukua tu pale waka plastiki moja nampatia maji.
CK.
Bwana asifiwe. Wanasema kuna aina kanaitwa CK. Haleluya. Unachukua tu ka plastiki kokote ka hiyo, unamwambia ndio hii maji kama ni maji. Lakini kuna mtu akikuuliza maji, kuna ka jagi kingine ka kioo kazuri kametengenezwa vizuri, unanunua unakaweka kwa kabati, ni kwa wageni. Kwa hivyo katika nyumba ya Bwana wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa kukimbilia CK ama wewe ni mtu ambaye Kristo anapokuona anakuja na kataweli ka white, anajua this is my son. Bwana asifiwe. Na wapendwa, you can be the son of the kingdom leo ukimpokea Kristo. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa the son of God ukikubali kutembea katika matendo ya Mungu. Maana Mafarisayo wanajua tu kutafsiri vile anga itakuwa. Mafarisayo ni wale watu ambao wanaangalianga watu wameoana, nasema wataachana tu. Haleluya. Sijui kama uko katika hiyo base ya kusema wataachana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mumeoana, watu wameoana, mtaachana wapendwa. Na wako katika nyumba ya Bwana. Wale watu wanasema hivyo, hatuongelei watu huku nje, maana tunaongelea tu watu ambao wako hapa. Mnaambia wengine wataachana wapendwa, hata kama ni wewe Bwana asifiwe. Wewe ni yule ambao bado unapoangalia mtu amenunua kapikipiki yake anasema kataharibika, kataisha. Bwana asifiwe. Yaani you don't celebrate others. Pastor anatuambia kwamba celebrate the champion because tomorrow may be you. Hallelujah. Ya akinunua kapikipiki unasema kataharibika. Ni mwana ngapi zimeharibika? Hallelujah. Anaponunua kasimu kazuri unasema atapita tu pale town ataibiwa hiyo simu, atafanya na sisi wenye hatuna. Nani amekwambia usinunue simu mpendwa? Bwana asifiwe. Yaani umechukua roho ya Mafarisayo umeivaa na imekutoshea vizuri. Wewe unatembea tu katikati mwetu tunadhani ni kondoo, kumbe ni mbuzi tu inajifanyanga polepole, ni simba mwitu. Bwana asifiwe. Hallelujah. You are just there fighting others. Mwingine akipeleka mtoto shule mzuri unaongea tu vibaya. Bwana asifiwe. Let us change our thinking. Na tunabadilisha mawazo yetu kwa njia gani? Kwa kumpokea tu Kristo. Wapendwa, hawezi mpokea Kristo na uonee ndugu huyu mabaya. Haleluya. Hawezi mpokea Kristo na matendo yako yakuwe sawa, yakuwe tu the same na yale ya zamani. Mpaka kukuwe na tofauti. Haleluya. Unapoona pastor amevaa kitu kimetaruka na kitu, sio lazima upate Roho Mtakatifu kuambia kwamba pastor anahitaji kiatu. Hatuhitaji kukuombea ndiposa ujue kwamba huyu ndugu hana koti, mtafutie koti. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingine havihitaji maombi na kufunga na kufungua. Ni kama mtu akuje mahali hapa anasikia njaa, wapendwa, atuambie wapendwa, sijakula siku tatu. Pastor tuanze sema, wapendwa, tusimame kwa miguu, tunataka tuombee ndugu. Bwana asifiwe. Wapendwa, huyu jamaa anasikia njaa, hata mkiomba mpaka kesho bado anasikia njaa. Haleluya. Maana chakula ni muhimu. Bwana asifiwe. Huyu jamaa hata mfunge leo, mfunge kesho, bado anasikia njaa. Tunahitaji tufanye jambo. Tunahitaji tuache hii maisha ya Wafarisayo, watu wa kujifanya wameokoka na kumbe ndani mwao ni mbwa mwitu. Bwana asifiwe. Watu wa kujua tu kutafsiri anga, kutafsiri na mambo yatakuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, na tukiomba huyu mtu anasikia njaa, ni kitu ambacho tutafanya, tunakimbia pale kwa duka, kabla anatulia tunampatia maziwa na mkate atulie kwanza, kabla tunafikiria tutampikia nini. Haleluya. Bwana asifiwe. Kukula sio kwa Waluhya tu, watu wote wanakula. Bwana asifiwe. Tunampatia hii mambo afanye akitulia, akingojea tukipiga kitu mzuri. Bwana asifiwe. Si ati ya kwamba tunapoangalia ndugu yetu anateseka, inakuwa chanzo cha kunena mabaya katika maisha yake. Huyu ni kama alikosea Mungu, ndio maana analala njaa. Bwana asifiwe. Utalalaje njaa na umeokoka? Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord. Kuna nabii alifika mahali karibu akufe, amesikia njaa na ngoja tukufa, mpaka Mungu akaamua kutuma ndege na mkate na samaki. Ilikuwa samaki ama ilikuwa nyama? Akatuma ndege. Inaitwanga hiyo ama nyinyi mnaitanga kunguru. Bwana asifiwe. Akasema twende ushughulikie huyo jamaa. Na ni Mungu, imagine. Bwana asifiwe. Na wewe ambao Mungu amekubariki leo, mwingine ni afadhali alale njaa, wewe ushibe mpaka ingine uweke mahali hapo kwa kabati, wenye wako na kafriji wanafungia hapo. Bwana asifiwe. You don't care. We need to have a change of mind, and the change itatokea tu wakati ambao tutakubali kumpokea Kristo. Haleluya. Maana mawazo yetu yanatudanganya tumeokoka na kumbe bado. Wangapi wamebatizwa kwa maji? Hadi uliwekwa ndani ya maji ukatolewa, si kumwagiliwa tu maji ama ukarushiwa hivi tu maji. Bwana asifiwe. Kuna tofauti ya kurushiwa tu maji na kumwagiwa na kajaga na kuingishwa ndani. Wangapi waliingishwa ndani ya maji? Kwa ishara tu ya mkono. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumeona hapo, tunajua naangalia watu ambao tutabatiza next. Inueni mkono vizuri, nataka tuwaone. Juu tutakuwa tunawaita tu kwa majina. Bwana asifiwe. Kumbe hata mwimbaji wangu bado. Bwana asifiwe. Anatuimbia vizuri lakini bado hajawekwa ndani ya maji.
Haikufika huko juu.
Maji kufika kwa alifanyiwa ya hivi. Bwana asifiwe. Hatuongelei kurushiwa ama kuvuka kwa bendera. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba na wale ambao wataekwa wakufe na Kristo na wafufuke na Kristo. Bwana asifiwe. Yale matendo mabaya mnayaacha pale, mnainuka na matendo mazuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Yale mawazo ambayo ni ya kishetani unayaacha pale chini, unaamka na Kristo. Bwana asifiwe. Zile tabia za Mafarisayo zinabaki pale, unaamka na Kristo. Bwana asifiwe. We need a powerful church. Hallelujah. And a powerful church itapotokea tuna watu ambao walimpokea Kristo na wanatembea katika neema ya Kristo. Hallelujah. Nimegundua kuna watu walikimbilia tu kubatizwa lakini hawakuwa wamempokea Kristo. Umeona hivyo? Niliuliza watu ambao wamempokea Kristo kwa mdomo vizuri, hakuna mwenye aliinua mkono juu. Kwa hivyo kuna watu walienda tu wakabatizwa lakini hawajui kwa nini walibatizwa. Haleluya. Nyinyi mlienda tu mkaoshwa mkaambia pastor, wacha najisaidia kutoka hapa. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Yaani ulibatizwa tu ni kama tu ulioga. Kuoga na kubatizwa ni vitu tofauti. Bwana asifiwe. Jua mimi nakumbuka kitambo tulikuwa tunapenda kuswim. Na vile tulikuwa na swim, ulikuwa kama hujui kuswim, unabebwa kwa mgongo pole pole, wanakushikilia, wanakushikilia, wanakufikisha katikati, wanakuacha. Bwana asifiwe. Mwenyewe unakunywa maji, unapambana, unapambana mpaka unafika huko. Tena next wakifanya hivyo unakuwa umejua. Kumaanisha kuna watu waliwekwa tu kwa maji wakaambiwa jishughulikieni. Haleluya. Hawajui kumpokea Kristo ni nini. Maana kuna tabia za Mafarisayo bado ziko katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Kuna watu wamekataa kuokoka kwa sababu wanapokuona hivi wanasema kama yule aliokoka, wacha wokovu ikae. Na kumbe hujaokoka mpendwa, unatuharibia tu kanisa. Bwana asifiwe. Maana kuna watu leo watu wanapoangalia sema kama huyo dada ameokoka, wacha kanisa ikae. Hiyo mambo tu anafanyanga na ameokoka. Mimi wacha nikae vile niko, juu mimi ni mzuri. Bwana asifiwe. Yaani wewe hujampokea Kristo lakini unatuharibia kule nje jina atulimpokea Kristo. Bwana asifiwe. Unatuharibia jina kama Wakristo, unaharibia Kristo jina ya kwamba ulimpokea Kristo lakini bado. Haleluya. Unatembea tu kwa plot sana, wapenda mimi nimeokoka, wapenda mimi nimeokoka, usiku umeleta wasichana watatu. Wapenda mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, bwana ya mtu kidogo amepotea. Bwana asifiwe. Wapendwa nimeokoka, lakini wanapokutazama vizuri mtu anajiambia kama hii ndio wokovu wapendwa. Wacha nitulie kwanza. Relax. Bwana asifiwe. Hata kuna wengine tulikuwa tunafanya ile tunatembelea wapendwa hapa karibuni juzi. Kuna wengine ananiambia, Pastor, mimi niko tu lakini niombeni, siendaji mahali. Bwana asifiwe. Kumaanisha kuna vitu aliviona katika Ukristo akajiambia kama huu ni Ukristo, wacha mimi nikae. Wapendwa, we need to have a change. Hallelujah. The church, kanisa lazima libadilike. Hataki kuwa kanisa la ukawaida. Tunahitaji kuona Mungu katika kanisa.
Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu haonekani kwa sababu tumekataa kutafuta hekima ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Waimbaji wanapoimba unaimba tu ukiangalia wengine, ukiangalia wengine, unashangaa kwani anaangaliana? Bwana asifiwe. Paulo akafika mahali akaadvise wengine akaambia kwamba na wapendwa, nimesikia watu wanashikana sana kanisani, mwache kushika wengine. Imeandikwa mahali katika Bwana asifiwe. Imeandikwa wapi? Tulikuwa tunasoma na bibi yangu jana. Binti, unakumbuka kwenye maandiko ama ulisahau? Ulisahau? Bwana asifiwe. Tulisoma naye jana usiku nikimwambia unaona vile Paulo anaandikia wajamaa. Wajamaa walikuwa wamekataa kuokoka. Bwana asifiwe. Na ni watu wa Mungu, lakini wanashika wengine. Haleluya. Leo tu kanisani, lakini watu tabia zao ziliharibika. Bwana asifiwe. Wamekuwa mafarisayo katika nyumba ya Bwana. We need a difference in the house of the Lord. Bwana asifiwe. We need a change. Tunaposema kwa miguu zetu, nataka tunawaambia kwamba it is not about us. Tunamwakilisha Kristo, mtu ambaye alikufia dhambi zetu. Biblia inasema kwamba tumenunuliwa kwa gharama. Hauyuko tu mahali hapa kwa sababu ya kukua, lakini wewe umenunuliwa kwa gharama. Umenunuliwa kwa gharama ya damu ya Yesu Kristo. Utaacha damu ya Yesu Kristo tu ikauke namna hivyo, na wewe uko na kibali, uko na neema ya kuendelea kutangaza injili ya Kristo. Je, umekataa tu kumpokea Kristo kwa sababu wewe ni mzee zaidi ama ni kijana sana? Biblia inasema kwamba na wakati ni leo. Kristo hatujui anakuja siku gani. Sana niliwaambia kwamba mimi na pasta na mama pasta na watu na viongozi hapa hatuko kwa komiti ya kurudisha kwa Kristo. Bwana asifiwe. Sisi bado tunangojea Kristo. Kwa hivyo we are working very hard. Hata sisi hiyo siku ya mwisho tupatikane. Je, wewe unaangalia unaona nini siku ya mwisho? Utakuwa baadhi ambao wataachwa ama utakuwa pamoja na wale ambao watampokea Kristo? Hawezi jua kama ni kesho, hawezi jua kama ni leo jioni. Na leo ndio huyu wewe ulikataa kumpokea Kristo. Hawezi jua kama unampokea Kristo kesho. Anakuja kesho, na wale ambao wamempokea, wale ambao wamefanyika wana ndio watakuwa watampokea Kristo hiyo siku ya mwisho. Wale ambao wameamua kutembea katika haki na katika kweli ya Kristo. Wale ambao wameacha dhambi na wameamua kutembea katika injili ya Kristo. Tusome kwa miguu zetu.